Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
In fact kwamba yani unajua juu moto chini moto, kama unapika wali tu. Kwa hiyo hakuna pa kukimbilia wala pa kukwepea. Wydad ni hatari, Wydad ni moto. Nani Esperance ni moto, Mamelodi ni moto.
Ni moto, ni moto, mioto imekutana huko.
Kwa hiyo hakuna sehemu utasema hapa kwa hiyo chini unatoa koko, juu unatoa matandu, utaungua tu.
Shughuli ni nzito. Hongereni kwanza na poleni pia kwa ruti zile, umepanda ndege sana, Medi, umepanda sana ndege.
Passport imechafuka.
Passport imechafuka Ahmed.
Simba Sports bado pre-season hii.
Timu imerudi mazoezini kwanza.
Yes, kikosi kimerejea mazoezini baada ya kurejea tu kutoka Morocco, tukapata mapumziko kidogo na tukaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi. Tumeshafanya mazoezi kwa siku mbili, leo ni ya tatu, tukijiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Ihefu. Ni yes, Mbogo Maji, tunafahamu ubora wao.
Mbogomaji hawa.
Unajua mwanzoni walikuwa wana struggle Ihefu kujitengeneza kwa sababu walichukua wachezaji wengi ambao wametoka katika vilabu mbalimbali ambao ni wachezaji wakubwa.
Yes.
Kwa hiyo kuwatawala mwanzoni ilikuwa ngumu kwa sababu tayari hawa ni watu ambao wana maisha yao huko ya mwanzoni, lakini vile vile kutengeneza falsafa ya timu ni ngumu. Ukishachukua wachezaji wengi wakubwa, kuitengeneza timu kwa haraka inakuwa ngumu. Sasa wameenda na hatimaye sasa wamekaa kwenye ubora wao, ndio maana wanampasulia kila mtu yai. Sasa anakutana na mnyama Simba Sports Club kwenye hatua ya robo finali. Ni hatua muhimu ambayo ukipigwa chali, na sisi kama Simba tunaiona kabisa safari hii tuna haki ya kuchukua kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo safari yetu ama tiketi yetu anayo Ihefu.
Tiketi yenu anayo Ihefu.
Yep.
Ni Ihefu hawa, pengine ahueni yenu ni kwamba mnacheza hapa, lakini mngeenda kule katika lile dimba lao la Ubaruku kule,
Ya, baada ya siku
Ligi
mngekutana na balaa.
3 tutakuwa tunakwenda Ubaruku.
wataenda. Mnaenda kwenye ligi.
Kwenye ligi mnaenda.
Yani tuna kidimua nao hapa tarehe 7, wao wataondoka na basi, sisi tutakula ATCL mpaka Mbarali, tunaokiwasha pale tunarudi mjini.
Mnaondoka pamoja.
Okay.
Kwa ufupi Ihefu wamejipata.
Of course lazima tukiri mechi itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kama unakumbuka hata ile mechi ambayo tulicheza nayo kwenye ligi hapa ilikuwa ni ngumu sana. Ni ubora tu wa Pape Ousmane Sakho
Uliamua.
alikwenda kuamua, na hata ukiangalia lile shuta kati anapiga wachezaji wote 11 walikuwa kwenye defense line, lakini Pape akaangalia vizuri kwa jicho la Kisenegal, akaona kuna mwanya akapeleka waya.
Jicho la kikafukafu.
Yeah.
Jicho la kikafukafu. Kuna kitu kimoja tutajua tukirudi hapa tutajua kukizungumza kuhusiana na mikataba ya wachezaji ambao mmewatoa kwa mkopo. Aliwahi mchezaji kwenda kwa mkopo timu fulani wa Simba afu mkawa mmembani kwamba hatakiwi kucheza.